Hayo makosa waliyafanya wazazi wetu walipokuwa wamechaguliwa shuleni kuongoza, walikataa kabisa uongozi na wengine walilia, walisema mimi sitaki uongozi, uongozi ni mzigo, sitaki. Haujaona kwenye darasa kabisa kijana amechaguliwa pale analia, ondoa jina langu, ondoa, analia. That's why tunaona kwenye mitandao watu wanasema watoto wa viongozi, jamani, wasapotini watoto wa viongozi kwa sababu waliandaliwa. Sasa unasema pastor, mimi sijaandaliwa, ase inafanyeje? Biblia inasema katika Mithali 16 inasema kwamba maandalio ya moyo ni ya nani? Anza kujiandaa sasa, anza kuandaa sasa hivi moyo wako, kuwa na shauku. Umonta chukua, ukilanja sijui chukua kila kitu, chukua chochote unachoona hiki ni vema, kuwa kiongozi. Lakini tunapokuwa viongozi hapa shuleni, je, wewe utakuwa diwani, utakuwa mbunge? Mazoezi tunafanya hapa hapa. Unapokuwa kiongozi, lazima uwe mtu wa kusikiliza watu wengine wanasemaje. Dogo amechelewa paredi na umebananisha kwenye 18. Unataka ni lazima uende kwa mwalimu.